Kutoka kwake kuhusiana na hili janga ambalo liliweza kuwakumba wenzetu wananchi wa mkoani Morogoro. Tuliona lile lori la mafuta ambalo limesababisha vifo takribani vya watu 75, lakini pia majeruhi wengi sana waliweza kujeruhiwa kulingana na lile tukio la lile lori ya mafuta baada ya kulipuka pale mkoani Morogoro. Okay, mtazamaji wa PTV Tanzania, ngoja nikupeleke moja kwa moja uweze kumsikia Nabii Mashimo labda anazungumziaje swala hili. Karibu.
Labda tu nikwambie kwamba ndugu yangu mwandishi wa habari, swala hilo nishalizungumzia mara nyingi sana na nilitoa unabii wa swala hilo muda mrefu sana. Tatizo Watanzania wenzangu, baadhi yao wanadharau, wana viburi. Sasa mkiona viburi, mimi sina kuzungumzia. Kwa hiyo nilizungumza, umeona? Swala nilizungumzia muda kidogo, kwa tarehe 7 kama sikosei. Nilitoa unabii wa jambo hilo, lakini Watanzania walidharau, Watanzania wale baadhi yao walipuuzia. Sasa mimi nitafanyaje? Umeelewa? Si unakumbuka hapo? Nikasema sasa kwamba maafa mengine ya na ukiangalia nilipost tarehe 11 Julai. Unaelewa? Niliposti, nilituma maono ilikuwa Julai 11. Na nikaandika vizuri kabisa. Hapa iko wazi. Inasema kwamba maombolezo mengine Tanzania ndani ya mwezi huu, mwezi wa 7 na wa 8, shetani atachukua maisha ya ndugu zetu kupitia ajali. Ni msiba mzito, watu watalia wengi, hawataamini kama hivi leo msivyoniamini, watakufa wengi kwa dakika chache hizi hapa. Sasa Watanzania ukiwaambia unabii wanakutukana. Maana kwa sisi jamaa sisi tunasema unabii wangu nabii na hifadhi kwenye akaunti zangu tu kama ushahidi kwa baadaye, natulia. Sikwambia jamaa tuombeni hata kuomba utafanyaje? Wanakutukana. Na mimi ndio mtumishi wa kwanza Tanzania au duniani kutukana matusi mazito. Kwa hiyo sina mengi mimi. Nilishasema yametokea, basi waendelee tu kunidharau kunipuuzia. Sina mengi. Mungu awabariki.
Tatizo shida za kazi hamna. Watu wanataka kufanya, lakini katika kufanya kwake kazi yenyewe hazipatikani, hazitoshi. Hata kama si wanawake tunayumba. Biashara ngumu hata kama tukiwa nayo biashara. Mimi nafanya biashara yangu ya ndizi na karanga, lakini zinaoza tu ndani. Umeona, na wiki nzima nafanya kuuza.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.